بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Ramadhan mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Nubdhatun fi al-Aqidati al-Islamiyya لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tuendelea au biidhnillahi ta'ala tutajaribu kumalizia leo nguzo ya kwanza ya iman, al-imanu billah. Tukataja kuwa katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima yapatikane mambo manne. La kwanza, al-imanu biwujudillah, kuamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, al-imanu birububiyatihi, kuamini ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. La tatu, al-imanu biuluhiyatihi, kuamini uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake. Na jambo la nne ambalo tulianza kulizungumzia katika kikao cha jana na leo insha Allah tutajaribu kumalizia, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, kuamini majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukataja maneno Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala aliposema, وقد ظل في هذا الأمر طائفتان, wamepinda na kupotea katika jambo hili makundi mawili. Jana tulizungumzia kundi la kwanza, al-mu'attila, wale waliokanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina ankaru al-asma was-sifat au ba'daha, wale waliokanusha majina na sifa za Allah au baadhi ya majina au sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa waingia ndani makundi potofu kama al-Jahmiya. Al-Jahmiya ni kundi ambalo limekataa na kukanusha kuwa Allah hana majina, hana jina hata moja, wala hana sifa hata moja. Hawa ni al-Jahmiya. Na wale waliokanusha baadhi ya sifa za Allah, au naweza kusema nyingi katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, mfano al-Ash'ira, katika makundi potofu al-Ash'ira. Hawa pia ni wapotofu wengine ambao wamekanusha nyingi katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Haula yudhallal, yani katika makundi yanayoingia katika hili kundi la jina la al-Mu'attila, kuwa hawa ni wakanushaji, wamempokonya Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake. At-taifatu athaniya, kundi la pili. Hilo la kwanza tumezungumzia kwa kirefu sana jana, haina haja ya kurudia tena, ule muda ukasonga sana. Kundi la pili, al-mushabbiha, katika makundi yaliyopinda katika jambo la al-asma wa sifat ni kundi la al-mushabbiha. Ni nani hawa al-mushabbiha? Al-mushabbiha kwa Kiswahili ni wafananishaji. Hii imefanana na hii, hii ni shibhi ya hii. Alladhina athbatu al-asmaa was-sifat ma'a tashbihi Allah ta'ala bi khalqihi, hawa ni wale waliothibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na kuthibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wakamfananisha Allah na viumbe wake. Zaimina Anna hadha muqtada dalalati an-nusus, kisha wakadai kuwa huu ndio muktadha wa maelekezo ya nusus za Qur'an na Sunna, bimaana nusus za Qur'an na Sunna zatuelekeza sisi katika kumfananisha Allah na viumbe wake. Haya ndio madai yao. Lianna Allah ta'ala yukhatibu al-ibada bima yafhamun, wakasema kuwa kwa sababu Allah azungumza na waja wake kwa kile wanachokifahamu. Kwa hivyo wakisema Allah subhanahu wa ta'ala lahu alwajh, kwa hivyo amaanisha ule ule uso unaouona wa binadamu au wa kiumbe yote mwingine ndio huo unaokusudiwa hapa. Wa hadha az-za'mu batilun, na madai haya ni ya batil. Liwujuhin, kwa wajhi nyingi sana ni batil. Minha, hapa atataja baadhi yake. Al-awwal, alwajhu al-awwal, anna mushabahata Allah ta'ala li khalqihi amrun yubtiluhu al-aqlu wash-shar'u. Jambo la kwanza kabisa, kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake ni jambo ambalo hubatilishwa na akili timamu na pia sheria. Wala yumkinu an yakuna muqtada nusus alkitabi was-sunnati amran batilan, na haiwezekani muqtada wa nusus za Qur'an na Sunna iwe ni jambo la batil, haiwezekani. Sababu Qur'an yasema laysa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote. Iko wazi Qur'an kuwa Allah hana mfano wake chochote. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna yeyote anayefanana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la kwanza ni kuwa hili jambo hubatilishwa na hizi nusus za kisheria na akili timamu. Athani, wajhi wa pili, أن الله تعالى خاطب العباد بما يفهمون من حيث أصل المعنى. Allah amewazungumzia waja wake kwa yale wanaoyafahamu katika asli ya yale maana. Kwa mfano alistiwa, al-Imam Malik amejibu jawabu zuri alipoulizwa kuhusu kaifa stawa, akasema alistiwa'u ma'lum, alistiwa'u ma'lum, kwa ni jambo la fahamu, asli ya istiwa julikana nini, lakini wal kaifu majhul. Kwa hiyo Allah amezungumza na waja wake kwa jambo ambalo watalifahamu kwa asli yake. Amma alhaqiqa, ambayo ndio kaifia sasa. Amma alhaqiqatu wal kunhu alkayfiyya alladhi alayhi dhalika alma'na fahuwa mimma ista'thara Allah ta'ala bi'ilmihi fima yata'allaqu bidhatihi wa sifatihi. Ama uhakika wa ile sifa namna ilivyo na kaifia namna ilivyo ile sifa, ile sifa yake Allah aliyoitaja namna ilivyo, basi ni katika mambo ambayo Allah amebakia nayo mwenyewe katika ilmu yake, katika yale yanayofungamana na dhati yake na sifa zake. Hakuna mtu yoyote anayejua. Kwa sisi ametuambia kuwa ana uso, ana mkono na nyinginezo katika sifa alizozitaja katika kitabu chake Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakutuambia zilivyo. Kwa hivyo huwezi kwenda kusema kuwa zimefanana na kadha wa kadha, sababu Allah hakukueleza hivyo. Hakika hatujui sisi. Fa idha athbata Allah li nafsihi annahu sami'un, kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala akijithibitishia nafsi yake kuwa yeye ni mwingi wa kusikia, fa inna as-sam'a ma'lumun min haythu aslu al-ma'na, kule kusikia kwajulikana katika asli ya maana. Kusikia nini? Wa huwa idraku al-aswat, ni kule mtu kudiriki zile sauti anazozisikia, hiyo ndio kusikia. Lakin haqiqatu dhalika بالنسبة إلى سمع الله تعالى غير معلومة, ama uhakika wa namna anavyosikia Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo halijulikani, hakuna anayejua uhakika wake na namna lilivyo. Lianna haqiqata as-sam'i tatabayanu hatta fi al-makhluqat, Sababu ule uhakika wa kusikia wenyewe hata baina ya viumbe watafautiana. Kwa mfano, mwanadamu asikia na popo nyundo ile wamwita pwepwe, popo nyundo ile bat pia iwasikia, lakini yule popo yule wasema yeye haoni, lakini wajuaje ile papayo ilikuwa wapi? Akaenda akajua tena hili linaiva, akalila lile la kuiva tu, ende habahatishi, ende akale papayo bichi. Yeye walifuata lile liloiva, na kama linaiva nusu atakula pale nusu pale palipoiva peke yake, akuatie wewe kile kilichobakia kiozi ile mbali. Kwa kutumia nini? Kwa kutumia idraki ya masikio. Wewe waweza kusikia hivyo, papayo walisikia lile pale linaiva ukalitukua usiku kwenye giza, na iwajua hapa ili tunda linaiva, ili bado, ili hivi, ili kadha, enda mpaka pale. Kwa namna ile his ya kusikia yake ilivyo na nguvu, atumia njia gani sijui, Allah ndio alivyomuumba ile mnyama. Na mifano kama hii iko sana katika baadhi ya wanyama. Allah amewapa hisia ya kusikia ni zaidi, na wengine akawapa kuona. Tukizungumzia kuona, asli ya maana ya kuona kila mtu aelewe, sio? Lakini je, wewe waweza kuona kama anavyoona mwewe? Ushawahi kuangalia au kusikia mwewe yuona namna gani, na masafa aliyoko na vile anavyoona kile anachotaka kwenda kukila? Binadamu haiko sawa na yeye. Kuona kwake yule mnyama ni hatari sana, yuaona sana. Lakini wote wawili hawa waona na wote ni viumbe, lakini watafautiana. Sasa sema asli ya maana yaeleweka, lakini uhakika na hali halisi ilivyo yatafautiana baina ya viumbe, bali baina ya binadamu wao kwa wao. Katika hisia ya kuona tu, kwa mfano, kuna wengine akivaa miwani ndio yuwaona, haoni mbali, aona karibu. Wengine haoni karibu, aona mbali. Watu tofautiana. Na kuna mwingine yuwaona mbali na karibu, yani macho yake kwa sawa haja ya miwani. Na wote wawili waona, lakini hawako sawa katika kuona kwao. Kif bil khaliq subhanahu wa ta'ala, wapi na wapi kiumbe na muumba. Fatabayunu fiha baina al-khaliq wal makhluq abyan wa a'zamu. Ikiwa tofauti iko baina ya viumbe, basi tofauti baina ya muumba na viumbe vyake bila shaka itakuwa ni kubwa, haifanani kabisa. وإذا أخبر الله تعالى عن نفسه أنه استوى على عرشه، na Allah akitupa habari sisi kuhusu dhati yake kuwa yeye yuko amelingana juu ya arshi yake, fa inna listiwaa min haythu aslu al-ma'na ma'lum, kule kulingana istiwa katika asli ya maana yake yaeleweka. Lakin haqiqatu listiwa allati huwa alaiha, ama uhakika wa istiwa wa kule kulingana ambako anako yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ghairu ma'lumatin lana binisbati ila istiwa'i Allahi ala arshihi, hili ni jambo ambalo sisi hatulijui, kule kuwa Allah yuko juu ya arshi yake sisi hatujui namna gani, kaifia sisi hatujui. Lianna haqiqata alistiwa tatabayanu fi haqqi almakhluq, falaysa alistiwa'u ala kursiyyin mustaqirrin kalistiwa'i ala rahli ba'irin sa'b nufur, afwan nafur sa'b nafur. Asema ikiwa hii istiwa yenyewe watafautiana viumbe kulingana na kile kitu ambacho kile kiumbe kiko juu yake. Kwa mfano, aliyelingana katika kiti kizuri amekaa amelingana katika kiti chake, mwingine amekaa juu ya ngamia ambaye hatulii yule ngamia na ni ngumu kumpanda yule ngamia, na yeye pia amekaa kule juu, lakini hawako sawa. Hadha stawa wa hadha stawa, lakini kuna tabayun, kuna tofauti baina ya huyu na yule. Sasa ikiwa baina ya viumbe kuna tofauti katika hilo, fatabayunu fiha baina alkhaliqi walmakhluqi abyan wa a'zamu, tofauti baina ya muumba na viumbe wake bila shaka itakuwa ni kubwa, bali hawafanani kabisa.
قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: والإيمان بالله تعالى على ما وصفنا يثمر للمؤمنين ثمرات جليلة. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna tulivyoeleza ni sababu ya mu'min kupata matunda mazuri sana matukufu. Minha, katika matunda anayoyapata mja kwa kumwamini Allah, alula tahqiqu tauhidi Allah ta'ala, kuhakiki kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, bihaythu la yata'allaqu bighayrihi raja'un wala khawfun wala yu'badu ghayruhu, kwa namna yule mja moyo wake haufungamani na yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika matarajio yake, katika hofu yake, bali haabudiwi mwingine isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ikiwa mja atamwamini Allah kwa namna tulivyohitaji hii alivyoeleza Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, basi bila shaka atampokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ibada anayoifanya. Athani, kamalu mahabbati Allah ta'ala wa ta'dhimihi bimuqtada asma'ihi alhusna wa sifatihi alulya. Kadhalika katika matunda yanayopatikana kumwamini Allah kwa namna tulivyotaja, ukamilifu wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumadhimisha kwa muktadha wa majina yake na sifa zake. Sababu kila ukimtambua Allah, bimaana ukisoma majina ya Allah ukayaelewa maana yake na ukazisoma sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, yazidi kukupelekea wewe Muislamu kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala bimuqtadha asma'il husna wa sifati al-ulya, kwa muktadha wa majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Kwa kadri ya vile unavyomjua Allah kwa majina yake na sifa zake, ndiyo kadri unavyokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo kadri unavyompenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mtu akiwa ni jahil katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo pale utakuja kuona afanya mambo ya ajabu ajabu. Mfano wake yale tulotaja jana, yani mtu aweza kumzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala akafanya dhihaka pale ndani, kwa sababu hamjui nani Allah subhanahu wa ta'ala, au kumjua kwake ni kumjua ambako kuna upungufu mkubwa. Lau kama angemtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala asingefanya hivyo. Washirikina, Allah subhanahu wa ta'ala sema wama qadarullaha haqqa qadrihi, hawakumheshimu Allah haki anavyostahili kuheshimiwa, mpaka mtu akamwekea Allah mshirika. Huyo hajamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, hamjui nani Allah subhanahu wa ta'ala. Hata akasema yomjua, ni maneno tu yozungumza, lakini hajajua uhakika unaotakikana kujulikana kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake. Na wengi katika hao wanaopiga vita tauhid utawakuta wako katika sura ya namna hiyo, kuwa mtu aangukia katika shirk, aangukia katika kufur akbar bila yeye kujijua. Na haswa haswa katika asri hii tunaoishi, kama kuna jambo ambalo wengi katika watu waangukia ndani yake ni kufanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo watu wengi sana wameangukia ndani yake. La kushangaza, hata baadhi ya wale wanaonyoshewa vidole kuwa hawa ni walinganizi, ukaona pia wao waingia katika kufanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu anayemtambua Allah kwa majina yake na sifa zake hawezi kufanya istihza na dini ya Allah, ataiheshimu sana. Athalitha, matunda ni mengi, faida ni nyingi, lakini shekhe hapa ametaja tatu peke yake. Tahqiqu ibadatihi bifi'li ma amara bihi wajtinabi ma naha anhu, kuhakiki kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala haki anavyostahiki kuabudiwa kwa kuyatekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo.
Yule atakayemtambua Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumtambua, bila shaka atayatekeleza yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na atajiepusha na yale aliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii yatosheleza kumfikisha mja katika daraja ya uchamungu, sababu taqwa fi'lu al-awamir wa ijtinab an-nawahi, kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huwezi kuifikia daraja hii, haki ya kuifikia, mpaka umtambue Allah subhanahu wa ta'ala, umsome ni nani Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake. Ukimjua Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka utamwabudu vile anavyostahili kuabudiwa, na utakuwa pale alipokuamrisha wajipeleka akupata pale, na pale alipokukataza wajiweka mbali asikupate katika sehemu kama ile, sababu wamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndiyo twahitimisha katika kuizungumzia nguzo ya kwanza ya imani. Nguzo ya pili ya imani inayofuata ni al-imanu bil malaika. Al-imanu bil malaika, kuamini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: الإيمان بالملائكة. الملائكة، mwanzo tuwazungumzie hawa malaika. Asema ni alamun ghaibiyun, ni ulimwengu ambao ni wa ghaib, hatuwaoni, ni viumbe ambao wako ghaib kwetu sisi, maana hatuwaoni kwa macho. Makhluqun, walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, aabiduna lillahi ta'ala, wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa lahum min khasa'is ar-rububiyyati wal-uluhiyyati shay'un, na hawana chochote katika hususia za uungu wala ulezi, ni viumbe kama viumbe wengine, wameumbwa na Allah kama walivyoumbwa wanadamu, kama walivyoumbwa majini, wao ni viumbe wa Allah. Khalaqahum Allah ta'ala min nur, Allah amewaumba malaika kutokamana na nuru. Wamanahahum linqiyada tamma liamrihi, kisha Allah akawapa kule kujisalimisha kikamilifu kwa amri yake, bimaana hawakosei. Allah amewaumba malaika wake ni kuwa hawakosei, wafanya kikamilifu namna Allah anavyotaka. Walquwwata ala tanfidhi, na Allah akawapa nguvu ya kuweza kutekeleza yale maamrisho aliyowapa. Na ndio utaona وهذا الحديث ثابت حسنه العلماء, kuwa katika yale mambo ya kutishia siku ya kiyama kuna malaika Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja ameumbwa kutoka aumbwe amesujudu mpaka kisimame kiyama, sujudu. Siku ya kiyama atakapoamrishwa kuamka kunyanyua kichwa chake, atakavyoona zile ahwal za siku ya kiyama na mambo mazito, atasema wallahi ya rabbi ma abadnaka haqqa ibadatik, ya rabbi hatukukuabudu haki ya vile unavyostahili kuabudiwa. Na huyu kutoka aumbwe mpaka siku ya kiyama amesujudu tu, hasimami pale. Hadithi. Na kuna wengine wameumbwa wa rukuu. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja, attatis samaa wa huqqa laha an ta'it, mbingu zimepiga sauti, jamaa usema ukele, kelele, kama vile kiti kikiketiwa kama siku nyingi akijatiliwa grisi na ulia chi kile kiti, ndio hivyo mbingu zimepiga kelele na zina haki ya kupiga kelele. Fama min mawdi'i arba'i asabi', hakuna sehemu mbinguni ya vidole vinne illa wa malaika sajidun au raki'a, Isipokuwa kuna malaika amemsujudia Allah ama amerukuu. Hizi mbingu unaziona zote, kuna malaika imma amesujudu ama amerukuu, kwa ule wingi wa wale malaika mbinguni huko aabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mtu ambiwa twende tukaswali, siko fresh. Kwa fresh wewe mjinga nini? Kuna watu yani subhanallah, ana kibri mtu ya kumwabudu Allah subhanahu. Wewe nini wewe? Allah na viumbe kazi yao kumwabudu yeye tu. Wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu almusabbihun. Yani malaika umri wake aliumbwa na Allah, kazi yake kumsabih Allah tu basi, hachoki. La yastahsirun, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuwataja sifa zao, hawachoki kabisa. Wajua hachoki, hajui kitu aitwa kuchoka, yuabudu tu yeye na hakosei. La yasuna Allah ma amarahum, hawa maasi Allah subhanahu wa ta'ala abadan. Haitokei kabisa kuwa malaika amefanya maasi kabisa. Hawa malaika na Allah amewapa nguvu ya kuweza kutekeleza kile anachokitaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu hawa malaika kama katika suratul Anbiya ameitaja hapa Sheikh rahimahullah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala awaeleza hawa malaika kuwa waman indahu la yastakbiruna an ibadatihi, na aya anza walahu man fi samawati wal ard, na ni vyake yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala vilivyomo mbinguni na katika ardhi. Waman indahu, na walioko kwake, yani malaika kwake wapi? Ni juu, walioko juu. La yastakbiruna an ibadatihi, hawafanyi kiburi wakaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. La wala yastahsirun, wala hawachoki. Wao wafanye ibada hawachoki. Yusabbihuna al-laila wan-nahar la yafturun, wanamtakasa usiku na mchana, wala hawanyong'onyei, yani hawadhoofiki kwa kule kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Halali asimami, yeye yuendelea kumsabih Allah usiku na mchana. Sasa wewe ukijiona una umuhimu sana mpaka usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah na waja wake wanaomwabudu usiku na mchana wamsabih subhanahu wa ta'ala. Wa hum adadun kathir, na idadi yao hawa malaika ni wengi sana. La yuhsihim illa Allah ta'ala wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayedhibiti idadi yao isipokuwa Allah peke yake. وقد ثبت في الصحيحين من حديث أنس رضي الله عنه في قصة المعراج، katika Bukhari na Muslim قصة المعراج، أن النبي صلى الله عليه وسلم رفع له البيت المعمور في السماء. Mtume صلى الله عليه وسلم alionyeshwa البيت المعمور iliyoko juu, ile ambayo Allah ameitaja katika sura At-Tur na akaapa nayo wal baitil ma'mur. Akaonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama al-Kaaba ya watu ya malaika ya mbinguni. Yusalli fihi kulla yawmin 70,000 malak, kila siku katika al-Bait al-Ma'mur wasali malaika 70,000. Idha kharaju lam yaudu ilayhi akhira ma alayhim, na wakitoka hawa hawarudi tena pale. Sasa wewe piga hesabu kwenye siku 10 wangapi wampita, kwenye mwezi wangapi wampita, kwenye mwaka wangapi wampita, na akipitia pale harudi tena. Ni hiyo siku moja pekee yake ataswali pale, akiondoka ni wengine wanaokuja. Huo wingi wao utakuwa kiasi gani? Kutoka ziumbwe mbingu na ardhi, kutoka yumbwe al-Bait al-Ma'mur mpaka leo ni miaka mingapi imepita? Qala Sheikh rahimahullah, wal iman bil malaikati yatadhammanu arba'ata umur. Kadhalika kuamini malaika yakusanya mambo mangapi? Manne. Al-awwalu al-imanu biwujudihim, mwanzo ni kuamini uwepo wa malaika, kuwa wapo. Athani Al-imanu biman alimna ismahu minhum bismihi, kuwaamini wale tunaowajua kwa majina yao, tuwaamini kwa majina yao. Ka Jibril, mfano malaika Jibril. Waman lam na'lam asma'ahum nu'minu bihim ijmalan, na wale ambao hatujui majina yao tuamini kwa ujumla kuwa Allah ana malaika wengi amewaumba. Athalithu, jambo la tatu, al-imanu bima alimna min sifatihim, kuamini kile tunachokijua katika sifa zao hawa malaika. Kasifati Jibril, kama vile sifa ya Jibril. Faqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu ra'ahu ala sifatihi allati khuliqa alayha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona mara mbili Jibril katika umbile lake aliloumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu Jibril alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sura ya kibinadamu, sura ya Dihyatul Kalbi, lakini akamuona kwa macho yake mara mbili, mara moja katika ardhi na mara moja katika safari ya Al-Mi'raj. Walahu 600 janahin qad sadda al-ufuq, ana mbawa 600, amefunika ufuq, horizon ile, kuanzia mashariki mpaka magharibi, kwa ule ukubwa aliokuwa nao Jibrili. وقد يتحول الملك بأمر الله تعالى إلى هيئة رجل, na malaika aweza kugeuka au amepewa nguvu ya kujigeuza kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya mwanamume, kama hasala li Jibril hina arsalahu Allah ta'ala ila Maryama fatamathala laha basharan sawiya, kama vile Jibril alipotumwa kwa Maryam alayha salam, mama yake Isa alayhi salam, alikwenda pale kama mwanamume kamili, mwanamume ukimwona. وحين جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو جالس في أصحابه, na alipokuja Jibril katika hadithi maarufu, hadithu Jibril, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa pamoja na masahaba wake. Jaahu bisifati rajulin shadidi bayadhi thiyab, alikuja katika sifa ya mwanamume ambaye nguo zake zilikuwa nyeupe sana, shadidi sawadi sha'ri, nywele zake nyeusi sana, la yura alayhi atharu safar, wala haonekani kama athari ya kuwa ni msafiri, wala yaarifuhu ahadun min ashabihi, wala hakuna yeyote katika masahaba aliyekuwa akimjua. Sasa vipi hatumjui? Si msafiri na hatumjui, amekuja nguo zake nyeupe za ng'ara, nywele zake nyeusi sana, hakuna vumbi, hakuna chochote, huu nani? Fajalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaegemeza magoti yake kwa magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, kisha akaweka mikono yake juu ya mapaja yake. Wasaala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil islami wal imani wal ihsani was saati wa amaratiha, ni hadith maarufu. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Uislamu, imani nini, ihsan, kuhusu kiyama na alama za kiyama. Faajabahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fantalaqa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu maswali yake yote kisha akaondoka. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, hadha Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, huyu aliyetoka hapa alikuwa ni Jibril, amekuja kuwafundisheni nyinyi dini yenu. Wakadhalika almalaikatu alladhina arsalahum Allah ta'ala ila Ibrahim, kadhalika wale malaika ambao Allah aliwatuma kwenda kwa nani? Kwa Ibrahim. Ibrahim aliona ni watu wanaume, na ndio maana akaenda akawachinjia ndama na akawachomea nyama, akiwaletea ni malaika hawali wala hawanu, malaika hawali wala hawanu. Kwa hiyo akajua ni malaika baada ya kuwa shawaandalia chakula. Qala ala taakulun fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf, akaingiwa na hofu, mbona hawa wali? Msiogope. Na malaika wale wakitumwa kuna jambo, kamba usiogope, sisi tumetumwa kwa watu wa nani? Wewe kwako tukuletea bishara tu.
Utapata mtoto. Kamletea bishara, kisha ndo akaenda kwa nani? Kwa Lut. Walutin kanu, anasema ila Ibrahima walutin kanu ala surati rijal. Na pia walipokwenda kwa Lut walikuwa katika sura ya wanaume tena wazuri, mpaka ikapelekea wale watu wa Lut kwa sababu ya yale mambo yao waliokuwa nayo wakamvamia pale katika nyumba. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayiat. Wakaja mbio pale, wanaambiwa kuna vijana wamekuja pale wageni. Hawa jamaa hawana haya shekhe, si ndo hawa leo mwaona tabia zile zile, hawana haya. Basi pia wageni bwana tena hawana haya, wale wageni ndio wataka kuwavamia kwa nguvu. Na Lut alikuwa hajui wale kuwa nani ni malaika, hajua ni wageni wake. Na ndio maana akamfattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi alaysa minkum rajulun rashid, mcheni Allah, mwanitia aibu nyinyi na izara kwa wageni wangu. Basi kama mambo yenu, basi pia sasa wageni wankuja pia wawaone nyinyi tabia zenu ni hizi bwana. Wale malaika watizama tu, hata wasiwasi, watizama tu. Wakaja wale na fujo lao, wale akamwambia Lut, inna rusulu rabbik, sisi ni watumwa, tumetumwa na ujumbe tutoka kwa Mola wako. La yasilu ilayka, hata usiwe na wasiwasi, hawezi kufika. Ndio pale Allah akataja zile adhabu walioadhibiwa watu wa Lut walivyokuja pale kuchungulia chungulia, Allah asema fatamasna a'yunahum. Mufassirun wasema Jibril akatoka akatoa ubao wake mmoja tu akawafunika hivi, wakawa vipofu wote. Na upofu wa ngoja twaje sisi, ngoja hawaoni tena, lakini waanza kumtishia nani? Wamtishia Lut, wewe tufanye hivi. Hawakuweza kufanya chochote. Lakini Lut alikuwa na wasiwasi kuwa hawa ni binadamu watavamiwa. Hata usiwe na wasiwasi. Hii ndo tuanze hivi. Ya kwanza fatamasna a'yunahum, kisha mengine yafuata. Sasa wewe ondoka hapa, wewe na watu wako, isipokuwa mkeo. Maana mkewe alikuwa ni kafiri, kafira, na yeye ndo aliwaita wale mabwana kuambia kuwa kuna vijana wameingia, wavamieni wale. Kwa hiyo akaondoka Lut alayhi salam, ndio wale wakaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walikuja katika sura ya watu. Arabi'u mimma yatadhammanahu al-iman bil malaika, kuanzia hapo inshallah mpaka mwisho wa maelezo haya tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Nguzo zilizobakia kama nilivyoeleza, hatutakaa muda mrefu sababu ni sahali, tutajaribu kupita nazo. Nyingine ni sehemu iliyobakia ya kitabu, tuombe Allah tuwezeshe kabla ya kuisha kwa Ramadhani tumalize inshallah biidhnillah, biidhnillah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.